Civilian Affairs.
Na mtazamaji, hayati Sir Charles Mugane Njonjo anakumbukwa kuwa mwanasheria mkuu wa Kenya aliyekuwa mashuhuri mno katika kipindi cha rais wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta na mrithi wake Daniel Toroitich Arap Moi. Baadhi walimuona kama mtu aliyekuwa na misimamo mikali na hata aliwahi kujaribu kupiga marufuku matumizi ya Kiswahili bungeni katika miaka ya 70, lakini bunge likamshinda nguvu. Alikuwa rafiki mkubwa wa kiongozi wa ODM Raila Odinga. Hiki hapa kionjo cha sifa za Njonjo ambaye alikuwa mwanasheria mkuu wa kwanza Mwafrika. Makala kamilifu ya Mirathi ya Siasa ni saa 2:30 usiku wa leo.
Alikuwa mwanasheria mkuu katika serikali mbili tangulizi za Kenya na akashuhudia mizozo iliyokuwepo kati ya wakubwa wake.
The first vice president of this nation was Jaramogi Oginga Odinga, a Luo. And you know, for that period, for about 2 years, when Kenyatta was president and Jaramogi was his vice president, you would go to State House, I would go to State House as Attorney General, and Jaramogi and Mzee will be in his office, and you couldn't get in.
Alikuwa mtu wa misimamo mikali na kupendelea mfumo wa utajirishi bila kupepesa jicho.
I differed quite strongly with Julius Nyerere. Nyerere was a socialist, I was a capitalist. I didn't agree with his views, he didn't agree with mine, but we still used to talk.
Hakunyamaza mahakama zilipoonekana kuparaganya mfumo wa haki.
You know, when I was here, our motto was that we are practicing law under blind goddess. The law does not see, and law has no hands. But now, those who practice law here have hands and they seem to have eyes. Now, when you have eyes, you get tempted.
Alikuwa mwandani wa kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa dhati ya moyo wake.
And I also appeal to my brother Raila here to vie for the party ticket.
Maamuzi na mapendekezo yake yalikuwa mazito kwa viongozi wa kisiasa, hususan serikali ya Rais Mwai Kibaki ilipoonekana kulegea.
Ile ya pili ni dissolution of parliament.
Katika makala ya Mirathi ya Siasa tunaangazia baadhi ya sifa na matukio ya kihistoria aliyopitia Sir Charles Njonjo ambaye mbali na kuwa mwanasheria mkuu wa Kenya alikuwa waziri wa sheria katika awamu tangulizi ya rais wa pili wa Kenya Daniel Toroitich arap Moi. Mimi ni Paul Nabiswa.
Ama kweli mpenzi mtazamaji, usikose makala kamilifu ya Mirathi ya Siasa saa 2:30 jioni ya leo. Kwingineko, watu watatu wa umri wa makamu wamefariki eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, wakiwa kwenye harakati za kupakua mzigo wa malighafi ya granite kutoka kwenye trela wakati waliangukiwa na mzigo huo. Kamanda wa kaunti ndogo ya Ruiru Alex Shikondi.